Uteuzi wa Jokate Mwegelo kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT umeangaliwa katika sura ya kuibua damu changa ndani ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, na hii ni kutokana na awali nafasi hiyo kushikwa na wanawake wakongwe katika siasa. Jokate ambaye awali alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe na ana umri wa miaka 36 sasa, ambapo pamoja naye kuna Raphael Lulandala akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM, wakati huu taifa likielekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2025. Safari ya Jokate ndani ya Chama cha Mapinduzi ilianza mwaka 2017 alipoteuliwa kuongoza idara ya uhamasishaji ya UVCCM na kisha akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe kabla ya kupelekwa tena baadaye na baadaye akapelekwa Temeke na sasa akiwa huko Korogwe. Tunaye hapa kwenye moja kwa moja na kwenye line na atueleze Jokate mwenyewe, katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Na umekuwa katibu mkuu katika umri mdogo kwa namna fulani, chini ya miaka 40. Unaona nini mbele yako katika majukumu haya mapya?
Kwanza nitumie fursa hii kushukuru Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa inayoongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani ambayo wamenipatia. Mimi kikubwa nasema nina jukumu kubwa la kuweka sura ya ujana kwenye taasisi ambayo ina historia nzuri ya kuchangia kwa kiasi kikubwa hamasa ya kuleta uhuru wa nchi, na wanawake kama tunavyofahamu wamekuwa na role kubwa sana ya kusukuma maendeleo. Kwa hivyo nafasi yangu mimi kuingia kwenye nafasi ya ukatibu mkuu kwa umri wangu nadhani ni wakati sahihi, kwa sababu sasa hivi tukiangalia asilimia kubwa ya wananchi ni vijana na vijana wanaaminiwa kwenye nafasi mbalimbali. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa mstari wa mbele kuonesha jinsi gani wanalea na kuamini vijana kwenye nafasi nyeti.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida sana, wanawake ndio wengi na ndio wanaoshiriki zaidi kwenye masuala mengi ya uchaguzi, lakini ni wao wanakuwa waathirika wakubwa na matokeo mengi ya chaguzi na ndio walalamikaji pia wakubwa. Unakuja kuwaletea sura gani ya kuwaelewesha nini cha kufanya katika harakati kama hizi, katika wakati ambao dunia inakwenda kwa kasi sana, ikiwaacha wanawake katika hali ya malalamiko mengi baada ya chaguzi ya namna yoyote ile?
Nadhani ni kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu na makamu mwenyekiti, kwa sababu na wao pia ni wapya, waliingia kwenye uchaguzi wa kichama ulioisha mwishoni mwaka jana. Na nadhani umeona jinsi gani sasa hivi wamekuwa na ziara nzuri ambayo inaleta hamasa, lakini pia inahuisha uhai wa chama. Mwelekeo wetu sasa hivi ni nitasema kwamba tutashirikiana katika kutoa hiyo elimu na kusaidia wakina mama kuelewa zaidi nafasi yao na kupunguza hayo maumivu. Na uzuri sasa hivi tunaye mwenyekiti ambaye ni mwanamama, kwa hiyo nina imani tutaweza kuweka mambo mengi sawa na vizuri, na hususan kwenye kundi la mabinti na wanawake chini ya miaka 40 ambao wanatazamia pengine kugombea nafasi mbalimbali, basi tutaweza kutoa elimu ya kutosha na kuweza kuwasemea vizuri ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye nafasi hizo mbalimbali, lakini pia watendewe.
Na bila shaka kwa kumalizia tu, unakumbuka majina ya Sofia Simba, Anna Abdallah, Sofia Kawawa, walivaa vizuri sana viatu vya Chama cha Mapinduzi katika harakati za kumkomboa mwanamke. Unajiona wapi ukisikia majina hayo, angalau hayo matatu?
Najiona kwanza nimepata fursa adhimu ya kuweza kuingia kwenye jumuiya ambayo imeweza kulea na kuibua vipaji vikubwa ambavyo vimeweza kutumikia taifa letu. Na kwangu mimi wao wanakuwa ni kama inspiration, lakini wanakuwa kama ni kioo cha kujitazama. Sasa mimi ninavaa vipi hivi viatu na kuitendea haki vipi hii nafasi. Na kwa kazi nzuri ambayo wameifanya imekuwa ni chachu hata kwetu sisi kwenye nafasi mbalimbali ambazo tumezitumikia huko nyuma kuweza kuhakikisha tunatendea haki hizo nafasi. Kwa hivyo inaendelea kuwa chachu na kutuongoza Ili kwenye hizi nafasi tuweze kutenda haki, lakini pia tuweke bidii zaidi na tuweze kukidhi kiu ya wanajumuiya, lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake.
Asante, tunakushukuru sana kwa mchango wako kwenye habari yetu hivi leo.
Asante.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.